Haya ni mengi sasa ambayo yanaendelea viwanjani kutoka kwenye soka, riadha na mengineyo. Na wikendi hii itakuwa na mambo mengi sana yanayohusu wewe mpenzi wa michezo. Baadhi ya hayo anasimulia Idi Ligongo.
Asante sana Kenneth Bwire, na tunaanzia kwenye mashindano ya riadha ya dunia katika mbio za mita 100 kwa wanawake ambazo zimetawaliwa na wanariadha kutoka Jamaica. Shelly Ann Fraser-Pryce aliyejiandikishia taji lake la tano la mita 100 jana Jumapili kwa kuandikisha sekunde 10.67 akiwa mbele ya Shericka Jackson na Elaine Thompson Hurray, na nafasi zote za tatu za juu kufagiwa na Jamaica. Hakuna taifa ambalo limewahi kufagia medali zote katika mbio hizo kwa wanawake. Ni Jamaica pekee ambayo ilifanya hivyo kwenye Olimpiki kwa wanariadha hao hao na pia mwaka wa 2008. Katika mashindano ya awali, mwanariadha wa Ethiopia Tamirat Tola alishinda marathon kwa wanaume, ambapo alitawala mbio hizo kwa kipekee na kutoa medali ya dhahabu kwa kuandikisha muda wa saa 2 dakika 5 na sekunde 37. Kwa upande wa mbio za mita 10,000, Joshua Cheptegei alikimbia mzunguko wa mwisho kwa umahiri na kutoa medali ya dhahabu kwa kuandikisha muda wa dakika 27 sekunde 27 na nukta 43. Mwanariadha kutoka Kenya Stanley Muru alimaliza wa pili huku Jacob Kiplimo akiwa wa tatu. Nusu fainali ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake zinapigwa leo kwa Zambia kukipiga na Afrika Kusini, wanasadek hao na wenyeji Morocco wakikutana na Nigeria, mechi zote zikipigwa baadaye leo. Mtanange wa Morocco na Nigeria ndio unaotazamwa sana kutokana na wenyeji kukutana na timu yenye kiwango pia cha juu, huku mchezo huo ukiwa wa kwanza kabisa kwa nusu fainali kwa Morocco, ikiwa ni mara ya tatu kwa timu hiyo kushiriki michuano hiyo. Nigeria kwa sasa ndiyo timu bora kwa Afrika na mara kwa mara imekuwa ikishiriki michuano ya dunia na ndiyo imeshinda mara nyingi ubingwa wa mataifa ya Afrika kwa wanawake. Timu ya Kamerun ya wanawake ikiwa pungufu imefanikiwa kusonga mbele kucheza hatua ya mtoano kwa ajili ya kombe la dunia mwakani baada ya kuifunga Botswana goli 1-0 katika michuano ya mataifa ya Afrika yaliyofanyika Rabat hapo jana. Kamerun wamepata nafasi hiyo katika mashindano kwa manufaa ya goli la nahodha Ajara Nchout. Licha ya upungufu wa Kamerun, Botswana haikufanikiwa kutumia mwanya huo na kujiandikishia ushindi. Licha ya Sweden kuvuna karamu ya goli 5-0 dhidi ya Ureno na kuingia robo fainali katika michuano ya Euro ya mwaka huu, bado inaelezwa kuwa katika hali ya tahadhari kuelekea hatua ya mtoano. Imefanikiwa kusonga mbele kutoka kwenye kundi C ikiwa washindi na kuikwepa Ufaransa katika hatua ya 8 bora, na itacheza na mshindi wa pili wa kundi D katika robo fainali ya siku ya Ijumaa. Kwa upande wa Italia, kocha wake Milena Bertolini ametoa mwito kwa wachezaji wake kujiamini katika mchezo wao wa baadaye leo hii dhidi ya Ubelgiji, mchezo ambao lazima washinde ili kusonga mbele. Italia imejiandikisha pointi 1 mpaka sasa katika michezo yake miwili ya kundi D, ambapo ilipocheza na Ufaransa kwa kutandikwa goli 5-1 na kutoka sare na Iceland ya 1-1. Ikishinda dhidi ya Ubelgiji inaweza kusonga mbele. Kinara Ufaransa ameshafuzu na atakipiga na mshindi wa pili Iceland baadaye leo hii.